Walimu wale ambao wako kwenye mafunzo kazini, yani wale wanaofanya internship ambao mwaka wao mmoja wa masomo wanatakiwa sasa waanze kuingia katika mashule wakifanya mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali inatambua umuhimu mkubwa na inaweka kipaumbele katika kuhakikisha inapata walimu na inapunguza ukali wa upungufu wa walimu. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swali la pili la Mheshimiwa mbunge, naomba nichukue nafasi hii kuwahamasisha waombaji wa ajira hizi za ualimu ambao ni wanawake wajitokeze kwa wingi waombe ajira hizi, kwa sababu ajira za walimu ni kwa ajili ya wanawake lakini wanaume. Kwa hiyo wanawake mjitokeze na ninyi muombe nafasi hizi za ualimu ili tuweze kupata wanawake wengi zaidi katika nafasi za walimu pia. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nadhani tukiendelea kuwahamasisha wanawake wakajitokeza kwa wingi wakaomba nafasi, tutaweza kuongeza idadi ya walimu wanawake ambao tunawahitaji pia.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Francis Ndulane, swali kwa kifupi.
Je, serikali ina mkakati gani wa kutatua changamoto ya uhaba mkubwa wa walimu katika wilaya ya Kilwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu serikali tayari imeshatangaza ajira mpya za walimu katika mwaka huu, ajira 11,015, nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, katika mgao wa walimu hawa na wewe utapata walimu hawa katika jimbo lako.
Mheshimiwa Stella Manyanya, swali la nyongeza kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Wilaya ya Nyasa kwa mwaka huu imekuwa na matokeo mabaya sana katika kidato cha nne katika ile masuala ya upimaji. Na changamoto kubwa ni walimu wanahama wengi kuliko ambao wanabakia kwenye maeneo. Je, serikali ina mpango gani wa kufanya utafiti wa kina kwenye hizi wilaya za vijijini ili kupata mkakati maalum wa kuhakikisha watoto wa maeneo hayo nao wananufaika na elimu ya Tanzania kuliko hali ilivyo sasa hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza Ofisi ya Rais Utumishi imeshatoa mwongozo kwamba mtumishi anapopangiwa kituo cha kazi haruhusiwi kuhama kwenye kituo hicho cha kazi mpaka awe ametimiza angalau miaka 3. Kwa hiyo hiyo ni jitihada moja ambayo inafanywa na serikali kuhakikisha maeneo ya pembezoni